Na viongozi wa Kenya Kwanza wamewahakikishia Wakenya hatua za serikali kushughulikia gharama ya maisha na kupunguza uigizaji wa chakula kutoka nje. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro amesema wametumia rasilimali zaidi katika bajeti hiyo ili kutoa pembejeo za bei nafuu za kilimo kama vile mbegu na mbolea ili kuongeza uzalishaji wa chakula na kupunguza uigizaji wa chakula kutoka nje. Ameongeza kusema Kenya inatumia shilingi bilioni 100 kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, ila sasa serikali imetoa pembejeo kama vile alizeti na kanola ili kupunguza uingizaji wa mafuta kutoka nje. Ndindi Nyoro ni mwenyekiti wa bajeti.
Leo tuko na professionals ama wale ama experts ambao wametutengezea hiyo strategic plan ambao wanaitwa Suluhu Think Tank, wako hapa na wametutengezea strategic plan ya constituency yetu ya Wundanyi. Sasa baada ya kujulisha tumefika wapi, tutawaeleza tunaenda wapi, ili tunapofanya haya yote, ili wakati ninapofanya kazi mimi kama mjumbe wenu, mwe mnajua malengo ama tunapanga kufanya nini.
Pesa ya ile huduma tunatoa katika uwekezaji wa stima in rural areas ambayo inasikiwa na REREC, walikuwa wamepewa bajeti ya bilioni 9. Rais akatuambia tuongeze bilioni ingine 12 katika kuweka stima katika rural areas za Kenya. Na mwaka tunayokuja ya kiserikali, every constituency itapewa shilingi milioni 50 ya kuweka stima. Na katika hiyo maneno tumesema REREC wananunua mpaka meters. Wakikuja katika kijiji wanaweka stima, wanaweka mpaka mita, Kenya Power inakuja tu kuendelea.
Na wamiliki wa baa katika jiji la Nairobi na Kiambu wameilaumu serikali kwa upotevu.